Wamo humu ndani. Na hata ukiangalia kwa mfano uwanja ule pale ambao utachezwa multi-purpose game, mfano basketball, netball na vitu vingine, pa uko pale uwapa uwanja wa mpira wa miguu, na pia ukitaka unategemea tulivyoweka magoli yake ni magoli ambayo yatakuwa yana move. Kwa hivyo hata ukitaka kuchezesha mchezo mwingine, kwa mfano ukitaka kuchezesha mchezo ulikuwa akicheza Faruku ule aliocheza marehemu Majham, yani hoki, unaweza pia ukachezesha ukaweka magoli. Uwanja huu huu ukiamua sasa unataka kuchezesha watoto wadogo, yani ni kununua tu magoli yale alafu ukayaweka. Kuna sehemu pia table tennis, kwa hiyo kuna watu watakuja, hiyo hapo ni sehemu ya table tennis ambayo itakuwa inachezwa michezo ya ndani, na kule pia kuna sehemu ambayo watu kuja kufanya mazoezi gymnastic, kuinua vitu vizito na kufanya mazoezi, na pia kule kutakuwa pia kuna uwanja mwingine, na hakuna sehemu ambayo hapa iliyotenganisha ya ukuta baina ya uwanja huu na uwanja ule kule. Kwa hivyo zaidi, hata kama serikali mwelekeo wote utakao kuwepo, lakini zaidi imekuwa ni uwanja wa kijamii zaidi kuliko uwanja wa kibiashara. Sisemi kwamba hautochezewa mechi au kwamba hautofanyiwa mashindano. Mashindano yanaweza kufanyika, lakini hata ukitizama kwenye plani ambayo ipo, hakuna sehemu ambayo ilikuwa labda kuna sehemu ya iliyojengwa halisi sasa ya vibanda labda vya tiketi au nini, lakini bila shaka kwenye mageti kutakuwa kuna utaratibu maalum, kutakuwa kuna utaratibu maalum wa kuingia, na hata kama ukitaka kucheza mpira, sina hakika sawa sawa, na nitaweza kusahihishwa, lakini neema ile ambayo tutapata wananchi tukifanikiwa kuchezesha mechi nne hapa mfano, hata kama hizo timu kwa mfano hazikupata pesa, lakini nadhani ligi yetu haitakuwa ligi mbaya kama ilivyo sasa hivi ya kucheza mwaka mmoja unusu, ambao dunia nzima shamaliza ligi, sisi hatujamaliza ligi. Kwa hivyo naamini kwamba serikali baadaye itatoa maelekezo, lakini ni imani yangu uwanja huu mimi kwa mtazamo wangu umekaa kijamii zaidi, lakini unaweza pia kuchezewa mechi hapa.
Hapa tu.